Lakini niombe kwa wale ambao mtasimamia, tumeshajenga graph kwenye mkoa kwa kukusanya korosho zenye daraja la kwanza kwa kiasi kikubwa, si ndio jamani? Niombe tusishuke tukashusha madaraja, tukapata korosho za daraja la chini nyingi, tukaacha korosho za daraja la juu zikawa chache. Tunahitaji tupande pale tulipoishia mwaka jana, tuongeze. Na hii ni sote sisi pamoja na wakulima wetu, si ndio jamani?
Patikana bei ya shilingi 1661 na senti 24. Kwa bei ya juu ni shilingi 1675, bei ya chini 1650. Na hapo ndipo mnaweza kuiona faida ya bei ya wastani kwamba
Meneja makato.
Kubwa sio kwamba serikali kama tozo zinakuwa nyingi, serikali sio tupunguzie tozo katika minada yetu ya mazao, ikiwa korosho, ikiwa ufuta, kadhalika hata kama mbaazi. Hili sisi naomba hilo ndio lifanyike. Na hii maki nawashauri hata wakulima wenzangu na wazee pia, na mpaka wazee wetu. Lakini kugomea minada ya korosho kwa mfumo wa mwaka huu ulivyo, hiyo itakuwa ni athari kubwa katika maisha manake ya wakulima wote kwa ujumla.
Kwa kimsingi mwaka huu nilivyofanya utafiti na kuzungumza na wale wadau wa korosho, soko la dunia limeyumba. Vietnamu na India ndio wanunuzi wakubwa, inasemekana washazalisha korosho na wanazo nyingi za kutosha, na ndio maana korosho ya Tanzania mwaka huu jinsi ya kuinunua imekuwa shida. Kwa hiyo niombe kwamba niwashukuru kwa kukubali kupitisha huu uuzaji wa hii korosho ya leo.